Kulwa.
Si ndio nikaanza kushangaa nani anaingia kwenye nyumba ya tajiri bila kugonga hoja kati sisi geti tumeweka hapa. Kumbe ni wewe.
Unajua ndugu yangu, toka ninunua hapa nilihisi kwamba nimepotea, lakini nimeangalia watu wamejenga sana majumba mengi huko.
Kuhusu kujenga huku acha kabisa, acha watu wamejenga, sio mchezo nakwambia.
Unajua nimeanzia hapa kwa jirani, nikashuka hapa chini, nikajiuliza maskini wangu, kumbe mimi ndo niliwahi kujenga hapa.
Hey. Yaani shemeji hapo bado kaka yangu, yani hapo bado ungeshuka kwenye mabonde ya kule chini kule ukapandisha hivi. Acha wanakujaga hapa kuchukua ramani, wananiambia wanakuja wengi sana. Yani kwanza Wanakukubali, ya, wanapiga saluti kwa sababu wanachokisema wao kwamba wewe ni kama vile umeenda kuwafungulia njia.
Wanakwambieje?
Hata Mungu anakupa riziki kwa sababu umewafungulia njia watu. Huku sio unaona ni poli, ndio maana wewe kiwanja lako ni kubwa. Sasa huwa wanakuja hapa kuomba ramani, nawaambia mambo ya ramani yao nyinyi nyumba zenu si za 20,000. Huyu amejenga hii nyumba bilioni 2. Sasa ramani hapa hamuiwezi, wanaondoka. Lakini acha.
Tatizo porojo haya bwana.
Sasa nani kaka nani? Unajua na wewe kuna kitu kimoja waga unakosea. Na lazima mimi niseme ukweli.
Gani tena hicho?
Ya wakati mwingine unapokuwa umeondoka kwenye mji, sawa umemwacha nani dada ambaye ni mkeo yuko nyumbani, lakini mimi niko getini. Sisi watu wa getini tuna mambo mengi sana, nikuweke bayana.
Unaona nini?
Sasa ndio nataka nikwambie sasa, wewe unajua kama kuna mwanaume anakutaka kulala ndani.
Mume wangu, kumbe umerudi.
Hey, we dada, kumbe upo.
Ulitaka niwe chooni?
Mimi nilikuwa naanua nguo huko, sasa si ndio naongea na shemeji hapa.
Nani Kulwa, hebu niambie kuna nini kinachoendelea, wala usinifiche.
Mimi nimeshakwambia shemeji, nina kipaji. Nina kipaji mimi.
Sikiliza. Naomba uniambie ukweli, nini ulichotaka kuniambia?
Mimi nimeshakwambia kwamba nina kipaji mimi.
Sikiliza. Naomba uniambie kila ambacho ulitaka kunieleza.
Shemeji, nimekwambia kwamba mimi nina kipaji. Nikwambia kitu gani? Matimu yote huko, matimu makubwa yananitaka mimi. Yanakuja hapa kunisumbua mimi, yananitaka mimi. Ninunulie njumu mimi za kuchezea mpira sasa. Nikuweke bayana. Timu zote muulize nani dada yule pale shemeji. Wananitaka mimi.
Naomba nenda kaendelee na shughuli zako.
Take care. Babu jinga, mali yako inaliwa.